Karibu sana katika sehemu hii ya 31 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Raja Saidi, anayepatikana kwa simu nambari 0756 920739, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya 30 tumeishia pale ambapo Mama Pamela alimuita Doreen kwa lengo la kumuuliza jambo. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana sana katika sehemu hii ya 31. Doreen alimsikiliza kwa umakini sana mama yake Pamela ili ajue ni swali gani alilotaka kumuuliza. Alimsikiliza kwa umakini sana. Mama Pamela alikaa vyema kisha akakohoa kidogo na akamtazama Doreen kwa umakini. Niulize tu mama, alizungumza Doreen. Hivi ni kitu gani unapenda nikufanyie ili moyo wako ufurahi? Maana nimependa sana heshima na adabu uliyojaliwa, alizungumza Mama Pamela. Kiukweli mama, mimi napenda sana unitafutie shule. Napenda sana unitafutie shule niliweze kusoma na kufikisha malengo yangu, alizungumza Doreen. Shule tu, hata usijali. Wiki ijayo tu nitakuwa tayari nimeshakutafutia. Mtafurahi sana mama. Unapenda shule ya kutwa au ya bweni? Yoyote tu utanifaa mama, alizungumza Doreen. Swala lile lilimfurahisha sana Doreen. Aliendelea kuishi kwa kunyenyekea sana mle ndani, lakini katika ulimwengu mwingine alikuwa ni mtoto jeuri na katili sana katika familia ile. Doreen aliendelea kunyenyekea pale ndani, lakini nyuma ya pazia alikuwa ni mtoto jeuri na mkatili sana. Alikuwa ni jeuri sana. Kila mara alikuwa analiwinda sana titi la Pamela. Alitamani sana kulipata kwa udi na uvumba, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa ni vigumu sana kulipata. Ilikuwa ni vigumu sana kupata titi la Pamela. Alitumia kila namna, lakini bado hakuelewa kabisa sababu ya kushindwa kulipata titi la Pamela. Ili usiku hakuelewa kabisa Doreen. Doreen hakuelewa nini ambacho kimetokea mpaka akashindwa. Hasira zikamwaka sana Doreen pale alipoingia chumbani kwa Pamela usiku na kutaka kumkata titi lake, na akakuta Pamela amelala usingizi mzito sana. Akampulizia dawa ili usingizi ule uzidi kuwa mzito, na kisha akamsogelea taratibu akiwa ameshika kisu kikiwa kimefungwa usinga nyuma yake. Doreen alitamka maneno ambayo aliweza kuyajua mwenyewe, na kisha akamfungua shuka Pamela, akasogeza kisu chake karibu na titi la Pamela. Hakuwa na hofu kabisa na kazi yake. Doreen hakuwa na hofu kabisa kwamba hatofanikiwa, kwa sababu alikuwa anajiamini na alikuwa anakiamini kile alichokuwa anakifanya. Doreen alikuwa anaamini kile ambacho alikuwa anafanya, lakini kwa bahati mbaya sana kila alipotaka kumgusa Pamela na kisu kile, ni kuona chochote kabisa pale kitandani na kumuona Pamela. Kila alipokuwa anajaribu kumgusa Pamela alikuwa hamuoni. Akajaribu tena na tena, lakini bado hali ikawa vile vile. Doreen alikasirika sana. Doreen alikasirika, akatupa kisu kile chini, na mlio wa kisu kile ukamshtua Pamela katika usingizi. Pamela akashtuka. Doreen alishtuka sana baada ya Pamela kushtuka kutoka katika usingizi. Alishtuka sana Doreen. Akakimbia haraka na kujibanza kwenye kona moja ya chumba kile, na kisha akatamka maneno fulani ya kichawi, alafu akatulia kimya. Pamela aliangaza macho huku na kule chumbani mle, lakini hakuweza kabisa kuona kitu. Akainuka kitandani na kuwasha taa, akaangalia kila sehemu ya chumba kile, lakini bado hakuona kitu chochote kabisa. Akatoka na kwenda msalani, na alipokuwa anajisaidia haja ndogo, Akahisi kama kuna mtu alikuwa anamfuata nyuma nyuma. Alishtuka sana Pamela. Pamela aliogopa. Pamela aliogopa sana. Na kisha akakumbuka jambo muhimu sana la kufanya kama alivyokuwa ameambiwa na baba yake. Alikumbuka Pamela. Pamela kasali kwa sauti ya chini na kwa imani kubwa sana, na kisha akajisaidia, akarudi kitandani akalala bila kuzima taa. Doreen alikasirika sana baada ya kumkosa Pamela kwa mara nyingine. Alikasirika sana Doreen. Doreen alikasirika, akaamua kurudi chumbani kwake kupitia kona ile ile aliyokuwa amejibanza. Doreen alitokea chumbani kwake akiwa na hasira sana. Alikuwa na hasira sana Doreen. Aliuliza kimya akiwa amekaa chini sakafuni huku akiwa ameshika tunguli pamoja na irizi mkononi. Alikuwa ametulia tu Doreen. Akaamua kuita mizimu ya kwao ili iweze kumsaidia katika hali ngumu ile aliyokuwa anakumbana nayo. Aliamua kuita mizimu. Ndani ya sekunde chache alitokea mwanamke mmoja mzee sana. Kichwa chake kilikuwa kimejaa mvi, lakini hakuwa amevaa nguo yoyote. Hakuwa amevaa nguo isipokuwa kaniki nyeusi aliyovaa kiunoni pamoja na shanga nyingi sana alizokuwa amevaa kiunoni. Alikuwa amevaa tu kaniki pamoja na shanga. Shanga zile alikuwa amevaa kiunoni pamoja na shingoni. Uso wake ulikuwa na makunyanzi mengi sana aliyokuwa ametawaliwa na vitu kama unga unga mweupe. Yalipotua tu chumbani mle, nyumba nzima ilitikisika kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa sana katika himaya ya uchawi wake na Doreen. Nyumba nzima ilitikisika. Karibu, karibu mama mtukufu. Karibu mama mwenye nguvu kuliko wote duniani. Doreen alimkaribisha mgeni wake yule kwa heshima kubwa sana. Alimkaribisha Doreen. Yule bibi hakutoa sauti yoyote zaidi ya kutikisa tu kichwa chake huku akiwa anamsogelea Doreen kwa kutumia makalio. Hakutoa sauti yoyote. Alitikisa tu kichwa na akaanza kumsogelea Doreen kwa kutumia makalio. Doreen, aliita yule mzee. Tangu tumekutuma huko duniani hujawahi kuniita kabisa isipokuwa leo. Najua una jambo zito sana linalokusumbua. Ndiyo mtukufu. No. Sasa inabidi tutoke humu, maana sio mahala sahihi. Sawa, sina pingamizi kabisa Bitatile. Yule bibi alimshika mkono Doreen na kisha taratibu kwa kutumia makalio yao wakasogelea kona ya kushoto kwao. Walisogelea kwenye kona na kisha wakatoweka ndani ya jumba lile. Lakini kitandani mwa Doreen waliacha mwili wa Doreen peke yake, na hata kama angeamshwa kwa kipindi kile pia basi asingeweza kabisa kuamka. Asingeweza kuamka kama angekuja mtu kumwamsha Doreen wakati ule, kwa sababu ulikuwa umebaki mwili tu, roho ilikuwa imesafiri na bibi yule. Safari ya Doreen pamoja na yule bibi kwa kutumia usafiri wa ungo, huku dereva akiwa Bitatile, iliwafikisha mpaka eneo la makaburini ambapo wakatua na wakaketi hapo, na kisha wakaendelea na kikao chao kifupi kilichotokea kwa dharura. Walikaa pale katika eneo la makaburi, walikaa tu. Sema mjukuu wangu, mimi ndiyo Tatile binti Matatila mwenye uwezo wa kubadili nyasi za kijani zikawa nyeupe. Alizungumzia yule bibi. Mtukufu, lile swala la kupata titi naona limekuwa gumu sana kwangu. Limekuwa ni gumu. Nimekamilisha kila kitu, lakini bado hilo tu. Tafadhali sana, naomba unisaidie kwa hili. Doreen, wewe una uwezo mkubwa sana wa kukamilisha hilo. Unaweza kufanya hivyo haraka sana, lakini kuna jambo moja tunatakiwa ufanye. Alizungumza yule bibi. Jambo gani mtukufu? Niambie tu, maana nimechoka kuhangaika. Niambie, alizungumza Doreen. Majira ya saa 11 za jioni, Dada wa Mama Edi aliwasili nyumbani kwa Mr. Alois. Alikuwa ameshafika kutoka Dar es Salaam. Alikuwa ameshafika. Alipokelewa vizuri sana na Bwana Alois pamoja na Edi, lakini ilikuwa ni tofauti sana kwa Mama Edi kwa sababu alimkaribisha yule dada kama vile alikuwa anamkaribisha adui yake ndani ya nyumba. Na kufurahia kabisa ujio wa dada yule, na swala lile liliibua maswali mengi sana kwa Mr. Alois pamoja na mgeni wao. Liliibua maswali sana kwa sababu Mama Edi alikuwa hana furaha kabisa, na kila mtu alijua kwamba yule ni Mama Edi, lakini haikuwa vile, alikuwa ni jini aliyevishwa tu sura ya Mama Edi. Mama Edi, nakuomba chumbani mara moja, alizungumza Mr. Alois na kisha kaingia chumbani. Mama Edi akamfuata mumewe ili aweze kumsikiliza kile alichokuwa anataka kumweleza. Alimfuata kule chumbani. Mke wangu, mbona unaniaibisha sana kwa shemeji yangu? Mbona unaniaibisha mke wangu? Kivipi? Dada yako amekuja, lakini unamsalimia kama hutaki vile. Kwa nini lakini? Aliuliza Baba Edi kwa mshangao. Nimejisikia tu. Hapana mke wangu, usiwe hivyo. Nakuomba basi mke wangu, onyesha hata kumjali. Hata nduguyo wa damu kweli, ndugu yako, tena mdogo wako. Siwezi kumjali kabisa, mchawi mkubwa yule, alizungumza Mama Edi akiwa anajishumburua midomo yake kwa dharau. Unasemaje wewe? Dada yako mchawi? Kivipi? Amemroga mwanangu. Sasa umejuaje kama yeye ni mchawi? Au na wewe pia ni mchawi? Maana haiwezekani kabisa umtuhumu mwenzako kwamba ni mchawi wakati una uhakika, alizungumza Baba Edi kwa hamaki. Alikuwa anashangaa tu Baba Edi na kutaka kabisa kuamini kila alichokuwa anakisikia kwa mkewe. Na kutaka. Leo hii unaniambia mimi mchawi Baba Edi? Leo hii unaniambia mimi mchawi? Okay, sawa. Nashukuru, alizungumza Mama Edi na kwenda sebuleni kwa hasira. Alisimama wima huku akiwa ameshika mkono kiunoni huku akimtazama dada yake kwa dharau. Alikuwa anamtazama dada yake kwa dharau. Dada yake alipigwa na butwa sana. Alibaki anamshangaa tu mdogo wake kwa vitendo vya dharau anavyomfanyia. Alibaki tu anashangaa. Wewe, alizungumza Mama Edi, naomba utoke kwenye nyumba yangu. Ulichomfanyia Edi kinatosha. Toka. Mimi? Kumbe naongea na nani? Naongea na nani kama sio wewe mpumbavu? Alizungumza Mama Edi akidhihirisha chuki kubwa alionayo moyoni mwake. Edi alimtazama mama yake kwa mshangao mkubwa sana. Edi alimtazama kwa mshangao mama yake, na alikuwa haelewi kabisa sababu ya mama yake kumfanyia unyama ule dada yake wa damu. Alikuwa haelewi, na hakuna aliyekuwa anafahamu ukweli kwamba yule hakuwa Mama Edi halisi. Hakuna. Mama, kwani mama mkubwa amekosea nini? Hebu kelele, hebu kelele huko na wewe, alifoka Mama Edi. Haujui kama huyo ndio aliyekuroga? Sio huyo mama, sio huyo. Edi alimtetea. Hebu ondoka hapa kwanza ya kuhusu, alifoka Mama Edi. Sasa na mimi naondoka na mama mkubwa, sitaki kabisa kubaki hapa, alizungumza Edi. Wakati ule Mr. Alois alifika pale sebuleni na akaanza kumwomba msamaha mgeni yule asiye na hatia. Alianza kumwomba msamaha tu. Alianza kumwomba msamaha kwa sababu alikuwa anadharishwa na hakuna kati yao yoyote aliyejua kwamba yule sio Mama Edi. Alikuwa ni jini aliyevishwa sura ya Mama Edi. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 31 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 32 ndani ya Mwanafunzi Mchawi.